Kwa nini haujafanikiwa? Nadhani tumefika ile season 6 na tunapiga hatua kweli kweli. Nataka leo tuangalie siri iliyomo katika fungu la kumi, kwa maana kuna watu ambao wanakosa kufanikiwa kwa sababu ya kutokujua siri iliyomo katika utoaji wa fungu la kumi. Jambo la kwanza, fungu la kumi, kwanza aliyetoa ni Ibrahimu. Kisoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo mlango wa 14 na mstari wa 18, maandiko yanasema ya kwamba Ibrahimu alikuwa anatoka kwenye vita ya kumkomboa Lutu, na alipokuwa jiani anarudi akakutana na Melkizedek, ambaye yule Melkizedek alikuwa ni mfalme wa Salem, lakini pia alikuwa ni kuhani mkuu, alikuwa ni kuhani wa Mungu aliye juu sana. Sasa maandiko yanasema ya kwamba Ibrahimu alipokutana na huyu Melkizedek, Melkizedek alimpa mkate na akambariki, alafu naye Ibrahimu akampa fungu la kumi. Sasa kuna kitu ambacho nataka ukione hapa kwamba Melkizedek hakumuomba Ibrahimu ampe fungu la kumi. Melkizedek hakudai fungu la kumi kama ni lazima Ibrahimu atoe, lakini Ibrahimu alijisikia tu kutoa fungu la kumi. Sasa kuna vitu nataka uviangalie hapa, ndio sababu nakuambia kutokujua siri iliyomo kwa fungu la kumi inaweza ikawa ndiyo sababu ambao kwa nini bado haujafanikiwa. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kwamba mtu yeyote ambaye ni kuhani ama mtu ambaye anapokea fungu la kumi afai kuomba mtu ampe fungu la kumi, maana hiyo inakuanga ni ishara ya kuonyesha kwamba uko na njaa, lakini pia wewe sio mfalme. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza na mstari wa 28, maandiko yanasema ya kwamba Mungu akasema, na tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu akatawale. Kwa hivyo kila mwanadamu ni mfalme, na wakati ule ambapo unapoomba fungu la kumi ujue kwamba ni ishara ya kuonyesha kwamba ile nafasi yako ya ufalme ya kuwa mtawala haipo tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia namba 2, anayefaa kupokea fungu la kumi ni kuhani. Nitaenda kufundisha huko mbele ni kuonyesha vile ambavyo fungu la kumi Mungu ndiye anafaa kuteua ni wapi ipelekwe. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Zaburi mlango wa 37 na mstari wa 23, maandiko yanasema kwamba hatua za mwenye haki huongozwa na Bwana. Kwa hivyo Mungu ndiye anafaa kukuongoza ni wapi ambapo upeleke fungu lako la kumi, kulingana na vile huyu mtu amefundisha ukasikia kweli mmeunganika kiroho. Lakini kabla sijafika kule, kuna kitu kingine ambacho nataka ukione. Tumesema kwamba anayefaa kupokea fungu la kumi ni kuhani. Sasa kuhani ni nani? Kwenye kitabu cha Ibrania mlango wa 10 na mstari wa 11 maandiko yanasema hivi: na kila kuhani husimama kila siku. Hiyo neno kila siku nataka uione vizuri. Na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Kwa hivyo kiufupi, kuhani ni mtu ambaye ana uwezo wa kufanya ibada na hii ibada anamfanyia Mungu. Zamani kuhani ndio wafanye ibada ya kutoa dhabihu na vipawa. Kwa maana ukiangalia kwenye kitabu cha Ibrania 8 na mstari wa 3 ni kwamba pia inaelezea kuhusiana na kuhani anatoa vipawa lakini pia anatoa sandaka. Ili kuhani zamani watoe vipawa na sandaka, walikuwa wanaenda katika mahali kwenye hekalu panaitwa Holy of Holies ama patakatifu pa patakatifu, na walikuwa wanafungwa kamba mguuni, ili kwamba kama mtu amefanya dhambi Ikitokea kwamba amekufa, kwa sababu hakuna mtu alifaa kuingia katika ile eneo takatifu, hakuwa anaweza akafutwa na ile kamba akatolewa. Kwa hivyo swala la utakatifu kwa kuhani linafaa kuwapo, lakini pia swala la uwepo ama uwezo wa kuwa anaweza yule mtu akaunganika na mbingu ni qualification mbili ambazo ni za maana sana, ndio mtu aitwe kuhani. Kwa hivyo ndio mtu aitwe kuhani, lazima awe na uwezo wa kuwa anaweza akaunganika na mbingu. Lakini pia cha pili, lazima huyu mtu akuwe mtakatifu, kwa maana makuhani wa zamani hawangeingia patakatifu patakatifu huyu mtu akiwa ako na dhambi, na akiwa ako na dhambi pale mahali yule mtu alikuwa anakufia pale. Sasa kulingana kile nimekisema, unafaa kujua kwamba fungu la kumi ukimpa mtu ambaye ana uwezo wa kuunganika na mbingu, ile sadaka umempa, ile fungu la kumi umempa, kile kipawa ambacho umempa ili kimfikie Mungu, matokeo yake ni kwamba ile sadaka yako itaweza kumfikia Mungu, lakini yule mtu ndiye ataimiliki, kwa sababu nimesema kwamba kuhani lazima awe na uwezo wa kuwa anaweza akaunganika na mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu kuhani kama hatakuwa na uwezo wa kuunganika na mbingu, akaunganisha sadaka zako kwa Mungu ama na mbingu, matokeo yake ni kwamba yeye mwenyewe ndiye atakuwa amezimiliki. Na kawaida ya sadaka, dhabihu na vipawa zina uwezo wa kuzungumza, huwa zinazungumza. Maandiko yasema, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Abili. Kumbe sadaka, maana Yesu damu yake ilikuwa inatolewa kama sadaka ili tukombolewe. Kumbe sadaka huwa ina tabia ya kuzungumza. Kwa hivyo wakati ule umempa mtu sadaka na huyo mtu aje kuunganisha na mbingu, ile sadaka huwa inaendeleanga kumpigia yule mtu kelele. Ndio maana nimesema kwamba kuna umuhimu wa kujua siri iliyomo kwenye fungu la kumi, kwenye sadaka na kwenye vipawa. Kwa maana kama mchungaji ukipokea sadaka ukachukua dhabihu ama fungu la kumi ya mtu alafu ukakosa kuiunganisha na mbingu, ile sadaka kwa sababu iko na tabia ya kupiga kelele, itaanza kukupigia kelele wewe, itaanza kudai haki kwako. Ndio maana kuna wachungaji leo hii wameharibikiwa, kwa sababu huyu mchungaji anachukua sadaka na anashindwa kuunganika na mbingu, anashindwa kuvuta ufalme wa mbinguni. Ndio maana Yesu anasema ya kwamba mnapoomba ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako uje. Yesu alikuwa anamaanisha kwamba uwepo wa Bwana uwepo kwanza kabla haujaanza kuomba chochote. Kwa hivyo kwa kuhani akikosa kujua hii siri, ujue kwamba sio tu washirika watapata shida kwa sababu sadaka zao hazijapokelewa, kwa sababu sadaka zao ama fungu zao za kumi hazijaenda kumjaribu Mungu, lakini yeye mwenyewe kuhani atakuwa na shida, maana hizi sadaka zitapiga kelele ili kudai haki. Kila sadaka na fungu la kumi na vipawa ambao zinatolewa inakuanga ni matatizo ya watu, inakuanga ni shida za watu, inakuanga ni haja za watu. Kwa hivyo kama mchungaji ukiichukua hii sadaka, ujue kwamba umechukua haja ya mtu, umechukua shida ya mtu, umechukua ungojo wa mtu, umebeba. Kwa hivyo hata kama yule mchungaji ambaye umempa sadaka zako, fungu zako za kumi, atakuwa ni mtu ambaye ni mporaji, bora tu umeitamkile sadaka yako, ujue kwamba umehamisha shida zako zikaenda zikawa zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kutokujua siri iliyomo kwenye sadaka fungu la kumi ni jambo lingine ambalo linaweza likafanya mchungaji ama mshirika akose kufanikiwa kwa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka tuangalie kwenye kile kitabu cha Waibrania 9 na mstari wa 25. Kuna kitu ambacho kimesemwa pale. Maandiko yasema hivi: wala si atoe mara nyingi, bali kama vile kuhani mkuu aingiapo patakatifu kila mwaka kwa damu isiyo yake. Kuna kitu ambacho nataka ukishike hapa.
Nataka unisikilize kwa umakini mkubwa sana.